Hali gani mpenzi mtazamaji wa Taifa Jipya? Naitwa Elia Samson Samuel. Kwa usisahau kusubscribe, kucomment pamoja na kushare. Siku ya leo nahitaji kuzungumzia kuhusiana na Nabii Mtanganyika. Nabii Mtanganyika ameweza kumsema vibaya sana mbunge wa jimbo la Kawe Askofu Dr. Josephat Gwajima, akimhusisha kwamba yeye kuingia kwenye Chama cha Mapinduzi ni kama amekosea, lakini pia amemkosea Mungu. Kwa hiyo mimi kama moja ya mtu ambaye nimefanikiwa kufanya naye kazi, ninaweza nikamkosoa vikali huyu Nabii Mtanganyika. Kwanza kabisa ameweza kumtuhumu kwamba ni mbunge ambaye amepata ubunge bila kufata taratibu za haki, sio alipata ubunge sio katika njia iliyo ya haki. Lakini pia anasema kwamba tangia ameweza kuchaguliwa bungeni hakuna chochote alicholisaidia taifa. Lakini pia kwamba aachane na ubunge, aendelee na uchungaji. Kwa hiyo ni mambo kadha wa kadha ambayo ameongea, lakini mimi nimeona nigusie haya. Lakini pia ameweza kumzungumzia hata ujio wa Msigwa, mchungaji Msigwa ambaye ametokea Chadema kuja Chama cha Mapinduzi. Kwanza kabisa mbunge wa jimbo la Kawe Askofu Dr. Josephat Gwajima ndio mbunge wa kwanza kabisa kuweza kufanya kampeni za mguu kwa mguu. Mwaka 2020 ndio mbunge pekee ambaye alianza kampeni ya kwenda mguu kwa mguu. Yani alikuwa anaenda wananchi, anawafuata nyumbani, anamfuata mwananchi nyumbani kwake, mpiga kula, anamuombea kula pale kwake. Kwa hiyo ile ilileta testi mpya, yani ladha mpya katika ulimwengu wa kisiasa. Na wanasiasa wengi tukaona kwamba sasa wanaanza kujitahidi kuiga njia hizo. Lakini wakati anaomba kula kwa wananchi, alikuwa ana baadhi ya viongozi ambao aliambatana nao. Kwa hiyo kuna baadhi ya viongozi wengine walikuwa wanapanda pikipiki, lakini yeye alikuwa anatembea na speaker ndogo ya kuchaji pamoja na maiki, au anatembea kuna maeneo ambayo kama gari inafika basi anafika na gari pamoja na speaker yake moja. Kwa kampeni zake ilikuwa ni kampeni za kuvutia sana. Kwa kwenye upande wa jimbo la Kawe ukisema kwamba hata zile kula zile alizopigiwa kwamba hakuzipata katika njia ya haki, hiyo sio kweli kabisa, kwa sababu hata mgombea mwenzake Halima Mdee hakuwahi kufanya hivyo. Yeye alikuwa anakusanya watu sehemu moja, anaomba kula, anazungumza mambo yake pale, lakini yeye mbunge wa jimbo la Kawe alikuwa yuko tofauti kabisa. Yeye aliwafuata wananchi kule. Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu hata wananchi kusema kwamba hampigii kula mtu wa namna hiyo. Lakini pia ukiacha hivyo, baada ya kuingia madarakani, baada ya kuingia kupata ubunge, tumeona kazi yake ya ubunge ambayo amekuwa akifanya. Amelikuta jimbo la Kawe likiwa liko vibaya kweli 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 kweli, lakini sasa hivi unaweza ukaenda kwenye jimbo la Kawe, hakuna miujiza. Ni vitu vinavyoonekana, nenda kaangalie. Kisha ndo uje urudi uzungumze kwamba Gwajima hajafanya chochote, huyu Nabii Mtanganyika. Lakini pia akasema kwamba mbunge jimbo la Kawe ameondoka Chadema, amejiunga na Chama cha Mapinduzi kwa sababu aliyekuwepo hayati Magufuli alikuwa ni msukuma mwenzie, ni ndugu yake. Hivyo hii ni hoja ya mtu mdhaifu sana na mjinga, kwa sababu wakati Magufuli anagombea kipindi cha nyuma, kabla hata Magufuli kugombea, Chadema ajenda zao kubwa zilikuwa ni kama tatu. Ajenda ya kwanza ilikuwa ni ajira, ajenda ya pili elimu, ajenda ya tatu ilikuwa ufisadi. Ufisadi ambao ufisadi sasa akasema kwamba madini yanafilisiwa na nini, wakasema itengenezwe mahakama ya mafisadi. Kwa hiyo hayati Magufuli haya yote aliyatekeleza, lakini bado hawakumuunga mkono, baadaye waligeuka kuwa wapinzani kweli kweli. Kwa hiyo Nabii Mtanganyika, ni vyema uweze kufikiria kama una akili timamu. Chadema walifanya nini kipindi hicho? Magufuli kafanya hivi na hawajawahi kumuunga kiongozi yoyote wa Chama cha Mapinduzi mkono, japokuwa anafanya yale yaliyo mazuri. Kwa hiyo ni watu ambao nyinyi mmejikita zaidi kuweza kuzomea tu, sio katika kuenda kuijenga nchi yetu katika hoja za msingi. Kwa hiyo kipindi hicho Magufuli kafanya hivyo, anakosa wasaidizi sasa, yani kwamba viongozi, baadhi ya viongozi wanampinga ndani ya chama, lakini pia na viongozi wa Chadema wanampinga. Sasa inakuwaje? Kwa hiyo wakaona kwamba huu ni muda mwafaka mheshimiwa mbunge basi aungane na yeye akajaribu kulipush taifa lake kuweza kuendelea kwenda kimaendeleo. Kwa hiyo Kuingia kwenye Chama cha Mapinduzi hajakosea kabisa, ni chama imara na ni chama chenye kumjali Mtanzania, tofauti na chama cha Chadema. Chama cha Chadema ni chama cha kibiashara chenye kinafanya biashara ya siasa, na hata we Nabii Mtanganyika bila shaka unafanya biashara ya siasa. Kwa kusema kumshambulia mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kawe Josephat Gwajima, ina maana unatengeneza biashara yako ya siasa iwe nzuri, lakini kwa mbunge wa Kawe Josephat Gwajima labda nikwambie tu hauwezi kufanikiwa hata kidogo. Yaani bora uache na usirudie tena kumzungumzia. Ukisema tu hivyo kwenye mwaka 2019 kwenye COVID imekuja imechangamka kweli kweli. Rais Magufuli akasema bwana, hapana, sisi uchumi wetu tunaujua, watu wetu wanaenda kutafuta ndo wanakula, si watu ambao wana akiba. Tukiweka lockdown watakufa, acha waendelee kupambana. Chadema mlipinga kweli kweli, mkasema hapana, twende lockdown, twende lockdown, kwa sababu mmeshalipwa pesa za lockdown, nyinyi mnazo, mnahitaji muweze mkaue tena mkaue watu. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kilisimama kipindi hicho pamoja na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi akiwa ni hayati John Joseph Pombe Magufuli. Kwa hiyo waliweza kusimama na kwenye upande wa corona tukavuka kwa kiasi hapo. Magufuli akatangulia mbele za haki, baadaye sasa chanjo inaanza kuruhusiwa. Unaona Chadema pale ndio bana, bora watu wachanje, bora watu, lakini alisimama mtu mmoja, mbunge peke yake Josephat Gwajima alisimama ili jambo akakemea, akapinga, pamoja na baadhi ya viongozi wengine kama si wawili basi ni watatu, wao wakasimama wakapinga, haiwezekani watu wachanjwe. Umeelewa? Mwisho wa siku mpaka tunakuja kupata mafanikio, mpaka leo tunaishi hatujachanjwa. Ingawa mwanzo walikuwa wanasema tusipochanja tutakufa, leo hatujafa. Lakini we Nabii Mtanganyika hukuwahi kuongea. Unapata leo nguvu wapi kusema kwamba eti mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kawe Gwajima hajafanya kitu? Ina maana wewe unafanya biashara ya siasa na hiyo biashara yako itakukosti sana. Unajua kuna baadhi ya watu wanafanya vitu vizuri, haupaswi kuwashambulia kwa sababu hata Mungu mwenyewe atakuadhibu, si yeye tu. Mungu mwenyewe atakuadhibu wewe unayejiita Nabii Mtanganyika. Sisi Tanganyika tujai kuwa na nabii mjinga kama huyo kwa kweli, ambaye hawezi kutazama na kuona vitu vingine. Kwa mfano kuna sheria ya noise pollution. Noise pollution, ile sheria hairuhusu misikiti iweze kutoa azana, yani hairuhusiwi kwamba ikifika muda Waislamu waende wakaswali, na wakiswali zile speaker watoe, waswali kimya kimya. Ukiacha hivyo pia hata pia makanisani no kuabudu, no mikutano, no kupiga vigelegele, yani noise pollution. Lakini watu waliosimama ni pamoja na bunge jimbo la Kawe kulishauri bunge kuhusiana na noise pollution. Si maneno yangu, rudi bungeni ukaangalie kwenye zile nani, kwenye kumbukumbu za bunge, fuatilia kwamba mbunge wa jimbo la Kawe alizungumza nini kuhusiana na noise pollution. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba uwepo wake yeye tu kuna mambo mengi sana ambayo ameyazuia si mazuri. Bila asingekuwepo sasa hivi kwa no kuabudu tena nabii Mtanganyika, nadhani hata huduma yako ingekuwa sijui unaiendesha vipi. Umeona? Lakini mbunge wa jimbo la Kawe Gwajima ameshiriki kweli kweli kuweza kuhakikisha kwamba anatoa hoja zake za msingi mpaka nchi yetu inaanza inaikataa ile sheria iliyoletwa na Umoja wa Mataifa. Lakini pia ukiacha hivyo, kila siku mheshimiwa mbunge Gwajima amekuwa akisimama bungeni akizungumzia kuhusiana na mipango ya muda mrefu, akizungumzia madhara ya kutokuwa na mipango. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kuwepo yeye anatoa ile vision ya miaka 50 ijayo, miaka 100 ijayo, tofauti na wewe ambaye umekaa kumzungumzia Gwajima baada ya kukaa kuzungumzia miaka 100 ijayo tufanyeje. Kwa hiyo unaona kama watu kama hawa ni wana mchango mdogo sana kwenye taifa letu kwa kweli. Kwa hiyo nikwambie ni kusitu nani Nabii Mtanganyika, jaribu kurudi uwaze vizuri, afu kisha urudi uombe msamaha, uombe msamaha Tanzania, muombe msamaha mbunge wa Kawe Josephat Gwajima, hasa kwa kusema kwamba achane na siasa. Siasa ndio maisha, siasa ndio inaamua wewe ulale vipi, siasa inaamua wewe ulale wapi, siasa inaamua wewe ule nini, siasa inaamua uishi miaka mingapi. Unaelewa? Kwa hiyo siasa inaamua muishi wangapi. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo siasa ndio maisha ya kawaida. Sasa ukisema kwamba mheshimiwa mbunge Gwajima achane na siasa, unategemea kwamba nchi yetu itaenda vipi? Yaani kuwepo kwa Gwajima ilitakiwa kuhamasisha Viongozi wengi na wachungaji wengi kuingia kwenye siasa na mashehe kuingia, kwa maana tukipata viongozi mashehe, tukipata wachungaji na watu wenye kumjua Mungu, wenye hofu ya Mungu, unafikiri kuna baadhi ya mambo kama ufisadi tutaupunguza kwa kiasi kikubwa zaidi. Kwa sababu hebu fikiria, ni shehe fulani hivi au imamu ameiva katika dini, afu unakuja kumletea masuala labda ya ushoga, atapitishaje hapo? Hawezi kupitisha hata kidogo. Mchungaji kaiva kweli kweli, unamletea habari hizo, kwa hiyo itakuwa ni vigumu sana mtu kama wewe kuweza kupitisha yani. Umeelewa? Au yani kuna changamoto ambazo tunazipitia kwa sababu watu waliopo kwenye zile nafasi si watu sahihi. Cha kwanza, hawakuwazii wewe, hawakujui wewe, yani hawana uchungu na wewe. Tofauti na viongozi wa kidini, mashehe, maimamu, wachungaji, maaskofu na wengine wao wanadili na maisha ya watu. Kwa hiyo moja kwa moja ni vigumu sana kuweza kuyachezea kamari maisha ya watu. Kwa hiyo nimeona ni vizuri sana ili niliweke sawa sawa na Nabii Mtanganyika, ni usirudie tena, usirudie tena. Yaani umekosea sana, umekosea sana. Rudi kanisani, kapige magoti, omba, omba sala ya toba, Mungu akusamee kwa kweli umekosea mno. Sababu mbunge wa jimbo la Kawe amejenga mitaro kwa pesa yake. Naelewa? Amejenga madaraja kwa pesa yake. Sijui unaelewa? Ameanzisha mchezo wa rede kwa sababu wanawake wengi huwa hawatoki kwenda kucheza, ni hawana michezo ambayo inawafanya wanaruka, wanafanya mazoezi. Kwa hiyo kuna magonjwa mengi ya kutokana na hali ya kutokufanya mazoezi inawakumba sana. Unakuta anakuwa wana visukari, mara pressure na vitu vingine vingi, lakini pia hawana mtoko wa kutoka labda weekend aende sehemu akaangalie kitu, afly aruke. Lakini mchezo wa rede umekuwa ni sehemu ya wanawake kukutana, kupunguza umbea, lakini pia kuweza kutengeneza ajira. Amegawa jezi mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kawe katika timu karibu timu 1000 za jimbo la Kawe. Ameweza kugawa jezi zote, amegawa na kila timu amegawa jezi zaidi ya mbili mbili. Kwa hiyo unaweza ukaona jimbo la Kawe na ukubwa wake ule wote, ameweza kugawa hizo jezi ni shilingi ngapi? Unaweza kusema mtu afanye kazi. Zile ni pesa, apewi bure zile jezi, na maana anapewa kwa pesa. Na zile pesa anaenda kuweka kwa wananchi ili waweze kufurahi maisha yao. Lakini pia katika yale mashindano, mshindi atakayeshinda anapata wa kwanza milioni 1, wa pili 500,000, wa tatu 300,000. Umeona, na timu zilizoshiriki nyingine zinapata zawadi. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo amejitoa. Ni mbunge gani Tanzania hii amefanya hivyo? Hakuna mbunge ameweza kufanya kama hivyo. Lakini pia mbunge wa jimbo la Kawe ameweza kujenga ofisi za Chama cha Mapinduzi. Jimbo zima amejenga ofisi za Chama cha Mapinduzi. Si maneno yangu. Unaweza ukaja jimbo la Kawe ukaomba sehemu yote, serikali ya mtaa, sehemu yoyote, ukaomba akupeleke katika hiyo miradi yote ambayo naizungumza, utaikuta ipo. Amekuta jimbo la Kawe lina barabara chache za lami. Leo hii jimbo la Kawe kuna barabara ya mwendo kasi ambayo inaenda mpaka Bunju. Lakini pia kuna barabara za lami nyingi zaidi ambazo zimejengwa katika msimu huu. Mabwepande kule hapajawahi kuwa na lami, lakini safari hii zinajengwa lami za kutosha maeneo yale na za urefu mkubwa. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kabla ya kuwepo Gwajima hizo barabara zilikuwa wapi? Sijui unaelewa kwamba Gwajima amefanya kwa kiasi kikubwa katika eneo lake, lakini pia katika level ya taifa ni mtu ambaye analisaidia sana taifa, namna ya kuweza kupush agenda za taifa ambazo tukiweka mipango ya muda mrefu namna gani watu watakavyonufaika. Ni kwamba mtu anasoma, anajua anasoma kwa sababu gani, kwa ajili ya kuja kufanya nini. Tofauti na sasa hivi tunasoma hatujui tunakuja kufanya nini, au tunasoma kwa ajili ya kuandaa kitu gani. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kawe Josephat Gwajima kwa kweli amefanya mambo mengi na mazuri na masuala ya kupongeza. Jambo kabisa la mwisho ni kwamba eti Msigwa ameenda Chama cha Mapinduzi amefuata hela. Hapana. Mchungaji Msigwa ni mtu ambaye mwenye akili. Nakumbuka kwamba ni mchungaji. Sasa tafsiri ya mchungaji ni kukaa katika haki. Unapoona kwamba hawa tulikuwa kwenye misingi na hii misingi ndio ilinifanya niendelee kuwepo Chadema, hii misingi imeachwa, lazima uondoke. Na si Msigwa tu, bali kuna wengi tutawashuhudia wakiondoka kwenye chama cha Chadema, kwa sababu chama cha Chadema ni chama cha kibiashara sasa, kinauza siasa. Yaani utakuta kwa safari watajikita kwenye kapointi fulani utakashambulia we. Hawana ajenda ambayo watasimama nayo kweli kweli, ambayo sasa itawatambulisha bwana Chadema, bwana siasa yao Wanasema wao wakiingia madarakani watafanya 1, 2, 3, na huu ndo msimamo wao, tuwatambue kwa huko, lakini hawana ajenda ya msingi ambayo itasaidia taifa. Kwa mfano kama wao Chadema ni hapa sasa niongee na Nabii Mtanganyika. Kama nyinyi Chadema mnaamini kwamba mnaweza mkaleta mabadiliko katika hili taifa, anzeni kurejea kumbukumbu zenu katika kipindi kile ambacho mlikuwa mmepata nafasi nyingi bungeni. Mlifanya nini? Mlileta mabadiliko gani? Mlipinga kila kitu kiasi kwamba mpaka Tanzania akaona kwamba tumepeleka wajinga mbumbumbu bungeni, yani ni chama cha mataira, yani chenyewe kinapinga kila kitu. Maanake mjinga yeye anapinga kila kitu tu. Yaani kuna baadhi ya vitu tunaungana kama taifa na kuna baadhi tunatofautiana. Kwa mfano kwenye ile kesi ya Makinikia, swala la Makinikia, Chadema walikaa njia ya kumtetea yule beberu mwizi, wakamtetea kweli kweli kiasi kwamba mpaka Zitto Kabwe akauliza swali bungeni, akamuuliza swali, alikuwa waziri wa katiba na sheria kipindi hicho Palamagamba Kabudi, kuhusiana na kesi hiyo ya Makinikia. Lakini Palamagamba Kabudi aliweza kujibu vizuri sana, akamwambia kwamba hii kesi nikiitolea maelezo hapa bungeni moja kwa moja tutakuwa tumeishindwa kesi, kwa sababu kesi iko wapi? Mahakamani. Sasa kama Zitto alikuwa analitakia taifa mapenzi mema, kwa nini aliuliza hilo swali? Kwa moja kwa moja utaanza kuona kwamba Tanzania wenye akili timamu tulianza kuwabaini hapo. Yaani kwamba nyinyi ni watu wa mlengo wa tofauti tofauti. Yaani sababu kwa mfano ndege zimenunuliwa, ndege bwana, ndege ni mbaya, ndege ni nini. Afadhali ueleze kwamba msinunue ndege, nunueni kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani, kielezeni na faida zake. Twende kwa hoja. Lakini hapana, msinunue ndege, nunueni mavitu mengine, msijenge barabara, kila kitu mnapinga nyinyi. Kwa hata wewe nani, wewe na nabii Mtanganyika utakuwa ni nabii wa uongo, kwa sababu sisi Tanganyika hatuna nabii kama wa hivyo, nabii ambaye yeye akili yake inawaza hapa na hapa. Kwa au tuwezi kuwa na nabii mfanya biashara anayefanya biashara ya siasa. Umeona? Sisi kazi yetu kubwa Chama cha Mapinduzi ni kuhakikisha tunaleta maendeleo kwa wananchi, na Chama cha Mapinduzi ndio chama imara kuliko vyama vingine vyote. Kwa hiyo Mchungaji Msigwa, kitendo cha kujiunga na Chama cha Mapinduzi, amepima akaona kwamba ile misimamo ilikuwa nipa uhalali wa kubaki Chadema imeondoka. Kwa hiyo misingi hii iko CCM, kamia CCM. Kwa hiyo amevamia huku, amekuja kuungana na wengine kuweza kuijenga nchi yetu. Ukizingatia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa ni kiongozi mzuri na mahiri sana. Kwa sababu ameweza kuruhusu mikutano ambayo Chadema waweze kuifanya. Hii mikutano ambayo walikuwa nailalamikia sana, lakini kimsingi mikutano walivyofunguliwa wamefanya nini mpaka sasa hivi pamoja na kuwa na mikutano? Wameruhusu waandamane, kwenye maandamano wamefanya nini? Kwa sababu mama ameweza kusema basi andamaneni, lakini tunawapa askari. Kitendo cha kuwapa askari ina maana askari wanakuwa wanaangalia kwamba hawa jamaa maandamano yao wanaenda kuvamia maduka, tofauti na mwanzo. Mwanzo walikuwa wakienda kuandamana na kuvamia maduka, wanachomoa vitu, vurugu vurugu, ukiwazuia ukiwapiga mabomu, ndio siasa yao inapanda. Wanasema huko Ulaya bwana, sisi huku tunapigwa mabomu, hatuna demokrasia, hakuna. Wanaongezewa hela. Ukiongezewa hela wanaenda kuandamana, watu wanakufa, ndio siasa yao inakuwa inachangamka. Lakini sasa hivi mtaandamana, tunawapa na polisi wa kuwasindikiza. Na kadri mbeleni tutakavyokuwa tunaenda mkiandamana, sisi tutaunga mkono kwenye kuandamana, tutaandamana na nyinyi tuangalie mnafanya nini. Sijui unaelewa. Kwa hiyo chama cha Chadema sasa hivi hakina mvuto kabisa, ni chama cha hovyo. Yaani otherwise kitokee chama kingine kipya kabisa ambao kitajisuka labda misingi yake iwe katika, kwa sababu chama sababu ya kuanzisha mfumo wa vyama vingi ni kuhitaji changamoto ya vyama vile kupingana kwa hoja. Kwamba chama kimoja kiwepo madarakani muda mrefu, kuna muda kinajisahau, kwamba hichi chama kingine kiwe kinatoa hoja, kinatoa chachu kukikumbusha kile chama kikae katika misingi yake. Sasa Chadema ni chama cha kulipo kinachofanya biashara ya siasa. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba yani tulikitegemea kitakuwa kinasaidia watu, lakini sasa kinakandamiza watu. Kwa hiyo mimi ni wasihi sana hata wanachama wa Chama cha Demokrasia, ondokeni huko. Huko hakuna kabisa, hakuna mafanikio wala neema ambazo mnazitegemea hazitotokea kupitia chama cha Chadema, sababu kimekosa sifa. Hata pia ACT Wazalendo, ACT Wazalendo wakisimama jukwani, wao ajenda yao kubwa ni kuvunja muungano. Ni kuvunja muungano.
Na wanavunja muungano vipi? Hawa kuna pesa wamepewa na watu wao kule ambao wanawatuma. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba namna gani ambavyo sisi tunaweza tukaenda tukakomboa taifa letu.